Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fil darin amin. At-ta'ziru, waziri, ni sampuli ya adabu hii. Anasema ta'ziru lughatan, hii ta'zir katika lugha at-ta'dib ni kutia adabu, kumtia mtu adabu. Wa shar'an, na katika sheria ta'dibun ala dhanbin, kutia adabu juu ya dhambi, la hadda fihi, isiyokuwa na hadi dhambi kama ile, wala kafarata, wala isiyokuwa na kafara, ghaliban aghlab. Naam, atazir katika lugha at-ta'dib, kutia adabu. Anasema nambari moja, wa huwa almunasib huna, naye yenye kunasibiana hapa kwamba imekusudiwa kutoa adabu, ndio mlango tulikuwa nao. Nini maana ta'ziri? Kumtia mtu adabu, sawa eh? Wa yutlaku, na neno hili la ta'zir huachiliwa aidan vile vile likitamkwa manake ala tafkhimi wa ta'dhim, huja kwa maana tafkhim, kuvimbisha jambo, akikulikuza, kulifanya jambo kubwa, ta'dhim na kuliadhimisha. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, watu'azziruhu watuwaqiruhu ila akhir al-aya, kaitia aya chini huko, lituminu billahi wa rasulihi watu'azziruhu watuwaqiruhu watusabbihuhu bukratan wa asila. Hapa imekuja kwa maana ta'dhim hii, watu'azziruhu, manake kumadhimisha Mwenyezi Mungu, watuwaqiruhu na kumheshimu. Na hizi dhamiri ukiingia katika tafsiri utakuta iko kauli kwamba inarudi kwa Mwenyezi Mungu na iko kauli inarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa shar'an, na katika sheria, taadibun ala dhanbin, kutia adabu juu ya dhambi, sababu ya dhambi, ala la hadda fihi, sio kuwa na hadi dhambi kama ile, kama kulewa, kuiba mtu hadi yake akatwe mkono, kulewa apigwe mboko, akizina, akifanya zina apigwe mboko kama hajawahi kuoa au kuolewa, au apigwe mawe ikiwa kishawahi kuoa au kuolewa na ndoa ikawa imesihi na akaingia ndani. Tayib, wala kafara ghaliban, wala dhambi ile haina kafara. Kuna dhambi zinakuwa kafara, mtu mara anaambiwa ache shingo huru au afunge, au achinje au atoe sadaka. Nambari mbili nasema isharatun ila annahu kad yushra'u ta'zir, hii ni ishara kwamba wakati mwingine huwekwa hii ta'zir, wala maasiyata, wala si maasia. Kama yaktasibu billahi, kama mtu anatafuta kichumo kwa njia lahu, kwa vitu vya upuzi, katabli, anapiga ngoma ndo apate riziki yake, walghinai, na kuimba, aimbe ndo apate pesa. Si utakuta mara nyingine kuna watu wanaimba, anakaa feri kule wapi, mtu anaimba tu, anapiga na vijibwana vyake, anaimba, watu wanamtumia pesa, ikaka kikombo chake ana eh? Lakini nyimbo kuimba ambayo alladhi la maasiyata ma, hakuna maasia, ataadhiriwa tu kwa sababu haina maasia ndani yake. Kakaa tu mwenyewe anaimba, anapiga kigoma, ataadhiriwa. Isharatu ila annahu qad yushra'u ta'zir, kwamba huwekwa ta'zir akaadhiriwa mtu wala maasiyata, wala huwa si kama ni maasia. Kama yaktasibu billahi, kama mtu anachuma atafuta kichumo kwa njia vitu vya upuzi, katabli, kama kupiga ngoma, walghinai, na kuimba. Sasa tunaona kama vitu vya kawaida, kumbe akifanya mtu hivi ataadhiriwa. Alladhi, kuimba ambayo la maasia ma, hakuna hamna maasia pamoja na kule kuimba. Hapa pia ai wa kama fi taadibi tifli wal majnuni, pia kama kutoa adabu kuadhiriwa mtoto Na mwenda wazimu katika kutoa adabu mtoto mwenda wazimu. Mtoto si mukalafu, si ndio? Akafanya kosa taaziriwa na mwenda wazimu pia. Akasema, akiendelea kusema, wakad yantafi ma intifai alhadi wal kafara, wakati mwingine inakanyika, haipatikani huku kuadhiriwa mtu pamoja na kukanyika kwamba hakuna hadi lile kosa alilofanya wala halina kafara. Kama fi saghiratin, kama dhambi ndogo tu, sadarat, iliyozukia, min waliyin, kutoka kwa wali, wali lillahi, wali wa Mwenyezi Mungu, eh? Kama fi saghirati, kama katika kosa dogo, sadarat, iliyozukia, min wali lillahi taala, kutoka kwa wali wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Almuradu bihi huna, makusudio ya huyo wali hapa, mafahamu eh? Makusudio ya huyo wali hapa, man la yurafu bishari, mtu ambaye asiyejulikana kwa shari. Huyu hana shari kuudhi wenzake, kumfanyia kumdhuru mtu yote, huyu ndo wali. Walwali ndo wali hapa kusudiwa. Lakini walwali alhaqiqi, wali alhaqiqi ni yupi? Alarifu billahi taala, yule mwenye kumjua Mwenyezi Mungu mtukufu, ala hasabi ma yumkinu, kwa namna ambayo itakomkinika kwake. Almuwadhibu ala taati, mwenye kudumu juu ya kutii, kumtii Mwenyezi Mungu. Almuridhu anil inhimaki fi ladhati, mwenye kupanyongo na kujiingiza katika mambo ya ladha, wa shahawati, na matamanio. Alqaim bihuquqillahi wa huquqil ibad, mwenye kusimama kwa haki za Mwenyezi Mungu na haki za waja. Huyu ndio alwali alhaqiqi. Wa annahu, na hakika hiyo ta'zir, kad yajtamiu ma alhaddi, mara nyingine ta'zir inakusanyika pamoja na hadi, atakuwa na hadi mtu na ta'zir atakuwa ta'ziriwa. Kama fi takrari riddati ala ma fihi, kama kukariri mtu katika kurtadi, naudhu billahi min dhalika, ala ma fihi, kwa yale ambayo atakayopatikana ndani yake. Manake mtu anaweza alikuwa Muislamu akartadi, naudhu billahi min dhalika, kisha akarudi ndani ya Uislamu, kisha akartadi tena, kisha akarudi ndani ya Uislamu. Mfahamu eh? Basi huyu ataaziriwa pamoja na hadi. Sasa hapa kuna maneno mengi ya kusanya, nijisahau yamo ndani ya simu hii ndio inarekodiwa. La haula wala billah. Umefahamu eh? Yamo ndani ya simu na simu iko ndani ya kazi. Haya, tukumbushane katika kuichambua hii kukusanyika ridda nini hadi mtu akifanya ridda pamoja na izara taaziri kuadhiriwa. Wakajitami mal kafara, inakusanyika mara nyingine hii taaziri pamoja na kafara, kama fi mudhahiri, kwani fi dhihari au almudhahiri?
Dhihari, dhihari, dhihari.
Na fi dhihari, dhihari sawa.
Naam.
Hapa fi dhahir, dhe kwangu ina alifu dhahir, hii si sawa hii. Ima fi dhihari, dhihari kweli maandiko dhihari sawa. Kama fi masalati dhihari, dhihari mtu kumwambia mkewe, mimi nakuona wewe kama mamangu, wewe kwangu mimi kama mwanangu, wewe kwangu mimi kama ndugu yangu. Basi kuna kafara pale, sio? Ili amhalalikiwe, maki pale kisha mharimikiwe yule mke, ili amhalalikie afanye atoe kafara. Sasa pale inakusanyika hii taaziri pamoja na dhihari. Ndio kupiga mfano wakajitami, hakika inakusanyika hii taaziri kuadhiriwa mtu mahal kafarati pamoja na kafara, kama fi dhihari, kama sala dhihari. Wa ifsadi saimi, na mtu akiharibu saumu yauman, siku moja. Wa ifsadi saimi yauman, na kuharibu mwenye kufunga saumu mwenye kufunga akaharibu saumu yake ndani ya mchana wa Ramadhani, bijimai halilati, kwa sababu kwa kumwingilia mkewe, afanya maksudi, ataadhiriwa na kafara juu atatoa.
Anasema katika sherehe, ataziru lughatan atadibu wa shar'an tadibu ala dhanbi la hadda fihi wala kafarata ghaliba. Tumeshaeleza ataziru hii kad yati bimaana ta'dhim wa tawqiri, kama tumeshakueleza inakuja kwa maana ya kuadhimisha na kuheshimu, kama fi qawli ta'ala lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Imekuja kwa maana kuadhimisha, na hapa imekuja kwa maana maudhui yetu kutia adabu. Wa maudhu hadha albabu mutaalliqu bilhududi, maudhu tuliokuwa nayo katika mlango huu imefungamana na mambo ya hadi. Wakad taqaddamat maana, na hadi imetangulia bilhududi, mutaalliqu bilhududi, na wakad taqaddamat maana, hizo hadi zimetangulia pamoja na sisi nyuma kutoka huko. Wa kullu masiyatin fiha haddun au kafaratun tutabaru kabiratun, kila masia yalikuwa na hadi au yalikuwa na kafara huzingatiwa maasi yale ni kabira, makosa makubwa. Wa baadhi ulamai arafa alkabirata biqawli alkabiratu hiya allati fiha tahdidun au wa'idun shadidun fil kitabi wa sunna. Baadhi ya ulama rahimahumullah wametoa taarifa ile neno kabira, yani alkabira, dhambi kubwa, kwa neno lake kusema alkabiratu, dhambi kubwa, hiya allati, ni ambayo fiha, ndani ya dhambi kama hiyo, tahdidun, kuna kutishwa, mtu anatishwa asifanye dhambi kama hiyo, au waidun shadid, au kuna makemeo makali, atakayefanya hivi adhabu yake itakuwa namna gani kadha, fil kitabi au sunna, ima ndani ya Qur'an au ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hunaka maasi a'zamu min al-kaba'ir wa uqubatuhuma at-ta'zir, wa uqubatuha at-ta'zir. Sayyid Muhammad Shafi rahimahullah anasema kuna madhambi makubwa kuliko haya kabair, makubwa zaidi kuliko kabair haya tunasema kabair ambayo mtu akifanya kuna kuwekewa kuna hadi au kuna kafara. Anasema kuna madhambi makubwa kuliko haya, lakini ukubatuha, mateso yake, madhambi yake tukifanya ni nini? Ni atazir, ataziriwa mtu. Mithlu riba, mfano riba. Riba madhambi makubwa haya, madhambi makubwa kweli. Tasikia arriba, hii riba akibatu khatiratu, mwisho wake ni hatari kubwa. Walmurabi, na huyu mwenye kufanya riba, yuharibu Allah wa rasula, anapigana vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mfahamu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu shatangaza na yeye ameingia kufanya riba, ina maana anapigana vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallam. Waqad tawaadahu Allahu bilharbi, Mwenyezi Mungu amemkemea mtu huyo kumtangazia vita. Walam yataawad ghairahu bilharbi, wala kumkemea Mwenyezi Mungu mwingine asio hayo kwa huyo kwa vita. Amesema hivi hapa, lakini nakumbuka kwa hadithi kursi pia Mwenyezi Mungu asema man ada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, nimemtambulisha mtu huyo kwa vita, mwenye kunipigia mimi, mwenye kunifanyia uadui, mwenye kumfanyia uadui kipenzi changu, mwenye kumfanyia uadui kipenzi changu, nimemtangazia yeye vita. Lakini hapa Sayyid Muhammad anasema waqad tawaadahu Allah bilharbi wa lam yatawaad ghayrahu bilharbi, wala Mwenyezi Mungu hakumkemea mwingine kwa vita. Mfahamu? Wa hadha mimma yadullu ala anna al-amra fadhi, inajulisha kwamba hili jambo ni baya sana, riba, mtu kula riba. Wa riba, na hii riba lam yaj'alillahu lahu haddan mahdudan fi dunya, Mwenyezi Mungu hakuweka hadi maalum katika dunia, hakuna mtu akila riba nini hadi yake, nini adhabu, hakuna ndani, lakini ataaziriwa tu. Wa akhara uqubatahu, Mwenyezi Mungu amechelewesha mateso ya mwenye kula riba ila al-akhirah, mpaka akhira. Ilipokuwa kamwekea akhira, inaonyesha adhabu kubwa. Adhabu yoyote akhira ni kubwa tu, kuna adhabu ndogo akhira, naudhu billahi min dhalik. Falmurabi uqubatuhu atazir, basi huyu mwenye kufanya riba, mwenye kula riba, kuteswa kwake ni kuadhiriwa. Wa alayhi adatu kulli ma akhadhahu min riba li arbabihi, imemlazimu kurudisha kila ambacho amekichukua kutokana na riba, kuwarudishia wale wenyewe. Balaa kubwa. Wanaofanya kazi mabenki alafu natafuta na tawili, sijui vipi mambo haya. Tafuta tawili, tafuta njia, wamenawirika mashallah. Wanakuwa benki kwenye malipo hayo makubwa makubwa, kwenye kodi kodi hizo, hatari kubwa. Mstarehe, wana nyumba nzuri nzuri, hata uniform zao nzuri mashallah.
Kitazama katika maofisi uniform zao ndio nzuri zaidi wao. Vaa tai, wanaume tia buti kisawasawa, tinia mkanda. Na sasa maksudi hivyo pale msikia saa juu ya saa kana nazungumza ubaya kwamba mambo yanafanya ni ubaya. Sijui tawili unazitolea wapi. Wanawake wanavaa skati nzuri nzuri, viblouse vizuri vizuri, mashallah, na kila mmoja ana gari nzuri. Wangapi wafanya kazi mbona wapati gari? Mara moja gari zinapatikana nzuri, tena gari na nyumba nzuri mara moja zinapatikana. Kweli kichuma cha halali kipo kingi, na naweza mtu akapata hivyo hivyo pia mara moja. Lakini mbona ina tabu halali kufanya mara moja kama hivyo? Si aghalabu manake. Ghafla tu ingie tu wiki moja mbili tatu, mwezi miwili, pap una gari. Mwezi wa pili minne sita saba ushaanza kuna msingi. Watu wanakwenda mbio zote bwana, miaka nenda miaka rudi. Kuweka msingi wanapata tabu wa nyumba. Kiwanja wanapata nacho. Haya, tusiendelee sana tuonekana tunafanya uhasidi. Lakini wajue kwamba wameingia sehemu sizo. Uislamu haukubali kabisa habari hizi. Alafu wataja wanazuoni wametunga vitabu vingi kuhusu masala ya riba, kuhusu masala makabair, makosa makubwa. Haya, akazungumza hapa adhrarul maasi, na acha mambo mengine. Anasema adhrarul maasi wa taubatu minha, madhara ya maasi, na kunatakiwa mtu atubie kutokana na maasi. Anasema fa idha fakarna fi adhraril maasi, tutakapofikiri katika madhara ya maasi, mfano anasema asarikatu, kuiba mathalan, fiha taadin ala amwali nas, ni kufanya uadui juu ya mali za watu, mtu akawa anaiba. Wakad yutahamu biha albari'u idha lam yurafu sariqu alhaqiqi, anaiba mtu kisha anakuja kutuhumiwa asiyeiba. Naona madhara ya kuiba, anaiba mtu, na kwa sababu kuiba ni kuchukua kitu pahala kwenye hifadhi yake kwa njia ya kujificha kwa siri. Akishakufanya mtu hivyo tena vipi atapatikana mara moja mwizi? Atakatuhumiwa mtu ambaye bari asiyehusika na kosa. Ndio anasema Said Muhammad rahimahullah, anasema asarikatu mathalan fiha taaddi ala amwali nasi wa qad yutahamu biha albari'u idha lam yuraf as-sariq, idha lam yu'raf as-sariqu al-haqiqi. Anaweza katuhumiwa mtu ambaye asakuwa na kosa, akitojulikana ule mwizi asa hakika aloiba ule. Alafu anasema shurbul khamri, kunywa tembo, ulevi. Ummul khabaith, ulevi ndio ummul khabaith. Fasakran, mlevi huyu yuudhi nasa bifili wa bilisani, mlevi akishakulewa na udhi watu kwa ulimi wake na vitendo vyake. Anaweza kapita pahala akaanza kusema maneno machafu akatukana, au anaweza kapita pahala asiseme, lakini akaanza kutia vurumai, piga akarusha mawe, akaanza kutia fujo, wala asemi, vurugu tu basi. Ulevi balaa lake. Wazani, na mzinifu, waliyadhu billahi, yahtiku a'radha nasi, mzinifu ana kama anachana heshima za watu, pasua heshima za watu. Tasikia hapa sasa balaa la mtu mzinifu. Jaa arabiyun ila rasulillahi sallam, alikuja mbedui kwa mtume sallam. Na tukisema mbedui basi ndio sahaba huyu, sio kama mbedui ni mbedui, ni sahaba huyu eh? Pamoja kwamba ni mbedui lakini sahaba wa mtume sana radhiallahu anhu. Waqala lahu, akamwambia mtume sallam, msikiliza mbedui hapo kwa jahili, abihli ya zina, nihalalishie mimi zina, nikitaka kuzini mwenyewe niwe murtaha, niweze kufanya zina wote mwenyewe, isiwe tabu. Sasa hawa watu wenye misimamo mikali akijua na mtu kama huyu sio tamkati mbali kichwa. Tamkati na mbali, asikiliza Mtume sallam. Lakini Rasulullah sallama bihikmati, lakini Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kwa hikma yake wa uslubi jamili, na kupeleka njia zake zilizokuwa nzuri, maweko yake. Qala lahu, akamwambia atuhibbu liummika, hiyo zina wewe unapenda afanywe mamako? Qala la. Asema mbona mpiga mfano huo? Ambia atuhibbuhu li ukhtika, hiyo zina wewe unapenda afanywe ndugu yako wa kike? Qala la. Wa kullama dhakara lahu ahadan min qaribati qala la. Kila Mtume sana akimtajia jamaa yake wa karibu, yule jamaa asema hapana bwana. Faqala lahu kadhalika an-nasu, basi hivyo hivyo watu la yuhibbunahu linisaihim, Hawapendi kwa wanawake wao wafanyiwe majambo kama hayo. Sasa vipi uende kama mimi kupe ruhusa kufanya habari hizo? Fantabaha al-arabi wa taraka zina, akazinduka ule mbedui akawacha kufanya zina. Anasema hapa iko hadithi, anasema nasul hadithi ana Abi Umama, inatokana na Abi Umama radhiallahu anhu qala, akasema inna fata shaban ata nabiy sallam, kijana mmoja barubaru alimwendea Mtume sana, faqala, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, idhan li fi zina, nipe idhini mimi nikafanye zina, nifungulie mlango huu mimi tu basi siwezi kufanya zina. Faaqbala alqawmu alayhi fazajaruhu, nasikia maneno hayo, kulikuwa kuna watu pale wakamkabili wakaanza kumkemea, wewe ala namna gani wewe, mbona unakuja kwa Mtume sema maneno haya sallallahu alayhi wasallam. Faqalu ma naweza kusema mahin mahin, naweza kusema ma sema nyamazeni, nyamaza, nyamaza, nyamazeni, nyamazeni. Faqala udnuhu, akamwambia udnu, maana kama kurubia. Fadana minhu, yule mjamaa akakurubia kwa Mtume sallam, kariban, akakaribu na Mtume. Faqala qala, akasema fajalasa, kaka kitako hii qala hii, akasema huyu mpokezi hadithi Abi Umama radhiallahu anhu, fajalasa kaka kitako. Qala atuhibbu li ummika, huwa unaambia nikupe idhini mimi ufanye zinaa, je unapenda ifanywe zinaa kwa mamako? Qala la wallahi ja'alani Allahu fidaka, ambia hapana, na hapa kwa Mwenyezi Mungu anijalie mimi niwe fida, mwenye kujitoa fida mimi kwa ajili yako, ili wewe ugomboke nisikupate na madhara, mimi najitoa fidia kwako. Haya maneno alikuwa akitumia masahaba bi abi anta wa ummi, wanatumia hivyo, na ninamtoa fidia babangu na mamangu pote mbali, ili wewe tu usalimike. Mtume Mwenyezi Mungu sallam. Wakisema kweli hawa masahaba sisi nataka imani yetu, mtu akisema kweli moyo wake unakubali hivyo kumtoa babake na mamake fidia ili asalimike Mtume salam. Ambia wala nas yuhibbuna li ummahatihim, Mtume akasema, qala, akasema Mtume sallam, wala watu basi hawapendi kwa mama zao. Qala afatuhibu libnatika, hiyo zina unapenda afanywe binti yako? Qala la wallahi ya Rasulullah ja'alani Allahu fidaka, asema hapana, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ya Mtume Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anijalie mimi niwe fidaka, mimi kujitoa fidia mimi kwako. Qala, akasema wala nas yuhibbunahu libanatihim, basi na watu pia hawapendi kwa banati zao wafanywe mambo hayo. Qala atuhibbuhu li ukhtika, je unataka afanywe ndugu yako wa kike? Hey, amkamata mtu wake mmoja mmoja. Qala la wallahi ja'alani Allahu fidaka, sema hapana, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anijalie mimi mwenye kujitoa fidia kwako. Qala wala nas yuhibbunahu li ikhwatihim li akhawatihim, wala watu hawapendi kwa ndugu zao wa kike, watu wafanya nao zinaa ndugu zao wa kike. Qal atuhibbuhu li ammatika, je unapenda zinaa afanywe shangazi yako, mwanamke yule ndugu na babako yule ndio shangazi hiyo. Qala la wallahi ja'alani Allahu fidaka, sema hapana, na hapa Mwenyezi Mungu anijalie mimi kujitoa fidia mimi kwako ewe mtume Mwenyezi Mungu. Qala wala nas yuhibbunahu li ammati, basi na watu pia hawapendi wafanywe zinaa mashangazi zao. Qala atuhibbuhu li khalatika, je unapenda afanywe khalati yako, khalo yako ule mama ule ndugu na mamako? Qala la wallahi ja'alani Allahu fidaka, majawabu yake alikuwa ndo hayo. Qala wala nasu yuhibbunahu li khalati, basi wala watu nao hawapendi khalati zao khalo zao wafanywe zinaa. Kuna mtu anakubali mambo hayo? Qala fawada yadahu alayhi, Mtume sallam akamwekea mkono wake yule mtu kifuani. Waqala, akasema Allahumma ighfir dhanbahu wa tahir qalbahu wa hassin farjahu, ewe Mwenyezi Mungu mtahirishe moyo wake huyu, uhifadhi utupu wake mtu huyu. Kwanza akamwambia Allahumma ighfir dhanbahu, ewe Mwenyezi Mungu msamehe dhambi zake, makosa ali amekuja kwa Mtume sana kusema maneno yale ni kuchezea sheria. Ndio tukasema kama watu wengine wa leo hao ni msimamo mkali, ashamkata kichwa zamani, mfahamu. Na angekuwa pia wakati wa Sayyidina Umar pia Sayyidina Umar sijui ingekuwaje mambo haya, anasema ala, wewe kuja kutufanyia dhihaka sisi wewe, umefahamu. Watahir qalbahu, mtahirisha moyo wake Mtume, maana ule moyo unaisha shajaa uchafu. Wahasin farja, na hifadhi tupu yake. Kaombewa dua tatu hizi nzito zote, na dua ya Mtume salam inajibiwa, akaghufiriwa dhambi zake, akatahirishwa moyo wake, akahifadhiwa na tupu yake. Qala, akasema falam yakun ba'da dhalika alfata yaltafitu ila shay'in. Kwa dua hii ya Mtume salam, yule kijana Akawa akipishana na wanawake njiani, anafikiri rahisi kana anapishana sijui na hayawani, hata habari hana, hageuki kabisa kuangalia wanawake, kwa sababu na yeye alikuwa ni mkweli. Ingekuwa si mkweli asingeombewa dua hii. Basi ule ujana, si watu wanasema kijana kama mwenda wazimu, sio? Kijana anakuwa kama chakaramu. Haya, hii anasema intaha Musnad Ahmad min kitabi taswiri. Taswiri nini? Alfata taswiri fani, kitu gani maandishi yao fi alhadith an-nabawi. Haya, hiyo ndio hadithi ambayo inaonyesha ubaya wa zinaa. Akipigwa mtu mfano kwa watu wake anakataa. Sasa ikiwa unakataa, kwani unaenda kufanya na uchafu na watu wa nje, wanawake wa nje? Ujue yule ni ana watu wake naye, ima na wazee wake au na ndugu zake au ni shangazi ya mtu au ni khalo ya mtu. Kuna wengine mahodari ndani ya ndugu pia anaenda nao wawili watatu wanne, alafu na kujisifu, ndugu wale wawili watatu mimi nimewapata wale katika zinaa, naudhu billahi min dhalik. Watajibu taubatu hala min kulli maasiyati. Sayyid Muhammad anasema rahimahullah, ni wajibu kutubia mtu upesi kutokana na kila masia. Kila masia anayofanya mtu upesi arudi kwa Mungu, asicheleweshe. Sawaun kanat kabiratan au saghira, sawa maasi yale ni makubwa au madogo. Alafu anasema mwanzo katika nguzo za tauba anadamu, anatakiwa mtu kujuta. Mtume sana anasema nadamu tauba, huku kujuta ni toba. Akijuta mtu kafanya kosa, basi ndio toba hiyo. Hapa ndio anasema awwalu arkani taubati annadamu, ni kujuta. Walladhi yusammunahu alyawm ta'nibu dhamiri, kile ambacho wanaita sasa hivi watu ta'nibu dhamiri, kama kuirudisha dhamiri, ifanye rudi nyuma, iwache kufanya makosa. Tutakuja kuona mfano wake mbele. Mashuruti taubati maarufa, anasema sharti za toba zinajulikana, wa hiya thalathatu, nazo ni tatu. Aliqla'u ni dhambi, kwanza mtu anataka kutubia ajitoe katika ile dhambi aliyofanya. Kama ni mlevi awache ulevi. Naam. Wal azmu ala an la yauda, na azimie kutorejea katika makosa. Amewacha ulevi asirudie kwenye ule ulevi. Ya tatu, anadamu alayhi, ajute, kwa nini mimi nilikuwa nalewa mimi? Ajute. Sasa hii ndio itaonyesha ukweli kwamba yeye karudi kwa Mungu. Wa hunaka shartu rabi, kuna sharti ya nne, intaallaqat bihaqi adami, kifungamanika toba ile na haki ya binadamu. Hapa ndio kwenye uzito hapo. Alaihi an yuidahu lahu, kwanza kama na haki ya binadamu amrudishie mwenyewe. Lakin hadha shartu, lakini sharti hii qalu yandariju fi sharti alawali wa huwa aliqla'u ni dhambi. Wamesema wanazuoni inaingia katika ile sharti ya kwanza, nayo ni kujingoa mtu katika dhambi. Ukijingoa katika dhambi, kama una haki na maana ni uitoe urudishe mwenyewe, ndio umejingoa, umejitoa. Fa idha lam yuidi alhaqa, ikiwa hajairudisha haki liahli, kwa mwenyewe, maanao annahu lam yuqli au lam yaqla ani dhambi, hakujitoa, lam yuqli ani, hakujingoa katika ile dhambi. Waqala alulama, wanazuoni wamesema la tuqbalu tawbatu almughtabi illa idha dhahaba ila man ightabahu wa talaba minhu alafwa. Haya maneno mengine haya magumu haya, na wengi ndio wamezama, wameingia humo, naudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Wamesema wanazuoni rahimahullah, haikubaliwi toba ya mwenye kusengenya ila atakapomwendea yule aliyemsengenya akataka amsamehe. Amsengenya fulani kadha kadha kadha, basi umwendee bwana, sikiliza hapo. Wayaqulu lahu, amwambie innani takallamtu alayka bikadha wa kadha amama fulani wa fulani, mimi siku moja nikakitaka wewe nikakuzungumza mbele ya fulani fulani, nikasema wewe kadha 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 kadha. Amwambie yule aliyemsengenya. Hey, balaa kubwa kwa kweli, mtihani huu. Lakini hadha kad yakunu fihi suuba, anasema hii, lakini wakati mwingine inakuwa ni tabu hivi, sababu qalu idha khafa alfitnata, akihofia mtu fitna, yastaghfiru lisahibi, atamtakia istighfari yule mtu alomfanyia makosa ya kumsengenya. Akazungumza Said Muhammad huyu Sheikh Muhammad bin Ilan As-Siddiqi mwenye Dalilul Falihin katika sherehe ya Riyadhus Salihin tuliyosoma, anasema amtakia istighfari, alete istighfari, asema istighfari hizi za ule jamaa aliokuwa anamsengenya mimi. Atoe sadaka pia, sema sadaka hii ya ule jamaa mimi ndio kama msengenya. Maana lao atakwenda kumwambia pengine patakuja kuripuka. Ala, kumbe wewe una kichogo siku zote wewe.
Mnanisengenya mimi eh? Itakuwa sasa malengo hajapatikana. Basi qalu idha khafa alfitnata yastaghfiru li sahibihi, akihofia fitna kwamba ikimwendea akamwambia mimi bwana nilikukalia kitako nikakusengenya siku moja mbele ya fulani na fulani na nilisema habari zako kadha kadha kadha, patakuja kuzuka fitna, pengine ndio uzuke ugomvi na kukatana, ituke na balaa, pengine kupigana, kumwagana damu eh? Atampeka istighfari basi huyo mtu. Wa asabu min hadha wa afdha, na lilokuwa zito zaidi gumu, na lilokuwa baya zaidi, lau zana bimraatin, lau mtu alifanya zinaa na mwanamke, naudhu billahi min dhalik, alaihi, imemlazimu huyo, idha arada an yatuba, akitaka kutubia, an yukhbira abaha au zawjaha, ampe habari baba wa yule mtoto alizini naye au mume wa yule mwanamke aliozini naye. Balaa kubwa kwelikweli. Amwende baba, ambe bwana, yule binti yako yule mimi nilipinduka naye kadha kadha, akafanya yo hey, sijui kama kuna mtu anakubali mambo hayo. Labda kishakuwa kizee huyo anaambiwa habari hizo, kishachoka hata haoni tena mbele ya mtu amwendee amwambie nimefanya mchafu na mtu wake, amwambie mtu patazuka kwelikweli hapo. Hii maana kizito na ni baya zaidi hilo kosa kubwa la kufanya zinaa, alafu ni ugumu zaidi mtu amwendee mtu aliyemfanyia makosa yale. Wa hadha kad yuthiru fitnatan kabira, na hii ndiyo itapandisha fitna kubwa, italeta balaa. Walulamau lahum bahthun fi hadhi masail, wanazuoni wana bahthi, mapekuzi, kupekura masala vipi yatatuliwe katika masala haya. Wa mimman takallama fiha sahibu kitabi Dalil Falhin Sharh Riyadus Salihin wa kitabu Manhal Alwaridin, hao ndio waliozungumzia masala haya. Wamekwenda mno kuwafanya baadhi ya ndio wakasema haya bwana, hapa itabidi afanye hivi, alete istighfari, afanye amali njema, ni sadaka nini, anuilie, ampelekee wale waliowakosea. Na hii ala sija akafanya mtu ndo mchezo akafanya jambo jepesi, na huku analeta istighfari kwa wingi, amwombe Mwenyezi Mungu amkubalie. Asija akaona kumbe toka mpenya huo, akaona ala kumbe nikisengenya naweza nikaleta istighfari kama 100 hivi au 1000, basi hizi nanuilia yule ndo msengenya, alafu akaendelea na mchezo wake kusengenya. Hapana, hii jitihada tu ya wanazuoni, inawezekana isikubaliki kwa Mungu. Na mtihani hii ni jitihada tu ya ulama. Kwa hivyo aliokuwa mkweli Mwenyezi Mungu anamuona ndani ya moyo wake, basi usende mbali, usitaki kutaka hukumu. Ikiwa wanazuoni wameliingilia kati, wamelizungumza, bora ni ukweli wa moyo. Binadamu anakosea kweli, anafanya mara nyingine matamanio yamemjia, hajakusudia kutaka kumfanyia uadui mtu, itamuonesha nitatembea na mtoto wake, leo nitatembea na mke wake. Matamanio shetani na nafsi yake imemzaini kafanya uchafu, au hiyo makosa mengine ukaa kamsengenya mtu. Ndio kama maumbile yetu tuliokuwa nayo, tumekatazwa tusifanye mambo hayo, lakini shetani anatushika kaa kitako, mara mtu fulani bwana hivi hivi, unaona jambo la kawaida, lakini kumbe ni makosa. Sasa mtu lazima apambane nafsi yake, ulimi wake au hifadhi sana mambo hayo. Mtume sana kumwambia Sayyidina Muadh, amlika alayka lisanaka, umiliki ulimi wako. Thaklatika ummuka, atakukosa mamako wewe. Wa hal yakubu nnasa ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, hawatotupwa watu kwa pua zao, yani kwa uso uso katika moto, isipokuwa sababu ni mavuno ya ndimi zao. Kwa hivyo mlimi una hatari kweli kweli, mambo kaa kusengenya sengenya, kumzushia mtu maneno yasiokuwa, kuleta matusi. Ulimi unaleta fitna kubwa. Mmoja anasema kufa faka wafuka kafaka, kufa faka, zuia mdomo wako uzuie, wafuka kafaka, na kiganja chako kikunjue, kifungue, yani utoe sadaka kusudia. Ulimi wako uzuie, mdomo wako funga, endelee kusema sema. Ni wapi bwana? Shazoea kuropoka. Baadhi ulama, baadhi ya wanazuoni shaddadu, wameweka mikazo, wakalu wasema la budda min albaraati wa tabyini aladha, hapana budi mtu kujitakasa na kubainisha yale maudhi aliyomfanyia mwenziwe, amweleze mimi kufanya hivi hivi, wengine anakuwa na habari, amweleze. Waqala akharun, wengine wamesema innahu muqayyadun bima idha alima Adam al-adha, hii imefungamanishwa akijua huyu anayetaka kutubia kwamba itakosekana kutokea adhia aina yoyote akimweleza yule aliyemkosea, min sahibi alhaqi, kwa yule mwenye haki. Wajaba ala murtakibihi, ikiwa anajua kwamba haitotokea adha, basi imekuwa ni wajibu kwa yule aliyofanya lile kosa, idha taba, anapotubia, alintirahu lahu, kujitupa kwa yule aliyemkosea, wa talabu almusamahati minhu, na kutaka msamaha kwake, msamehe bwana, kujitupa kufanya dhalili, mimi nilikufanyia hivyo, nilikufanyia hivyo, mimi tayari mimi utakachofanya mimi ndio nimekubali, nimerudi kwako mimi bwana, kuliko kwenda kuadhibiwa na Mungu kesho akhera. Garagara chini ya miguu yake yule bwana, kila akimtazama asema karudi kweli, je, mimi sina nilomkosea mwenzangu? Akakumbuka na hadithi ya Mtume sallam, inna Allaha yuhibbul afwa, Mwenyezi Mungu anapenda kusameheana, samehaneni, msamehe. Hujijui bwana, binadamu inaweza kuwa pengine ndio umeingia kwenye mtego mbaya, ukajidai mimi simsamehe chochote huyu kosa hili, mimi sina kosa nililofanya zaidi kama hili. Kumbe ikawa kuna kosa walihesabu dogo kwa Mungu, kumbe ni kubwa. Unaona mtihani huo? Ama idha baki al-amru masturan, ama sasa jambo lilikuwa limekuwa limebaki limefanywa kwa njia stara, halijulikani, wale waliokosea hawajui. Yakfihi nadamu listighfar, natosha mtu aloweka mikazo ulama anasema natosha mtu kuleta istighfari na kujuta. Waqalu, wamesema la kabirata ma istighfari wala saghirata ma israri, hakuna madhambi makubwa pamoja na kuleta istighfari. Ina maana mtu akileta istighfari madhambi makubwa pia yanapuputika. Wanazuoni wamesema la kabirata ma istighfari, hakuna madhambi makubwa ma istighfari pamoja kwamba mtu analeta istighfari, wala saghirata ma israri, wala halihesabii kosa dogo pamoja mtu kwamba anadumu kufanya, si dogo leo itakuwa kubwa tena. Mtu siku zote anafanya madhambi madogo madogo zote, anadumu katika kufanya madhambi madogo, sio saghira tena imekuwa. Ma yu'azzaru li ajlihi, kila ambacho mtu huadhiriwa kwa sababu ya kitu kama hicho. Yu'azzaru bi ijtihadi al-imami binahwi habsin wa dharb, ataadhiriwa mtu kwa jitihada ya imamu, kiongozi wa Kiislamu, binahwi habsin, mfano kumzuia, kamtia kizuizini, wa dharbin, na kumpiga, lakini pigo lenyewe naqisin, lenye kupungua, an adna hududi almuazzari, lilokuwa chini hadi ya mtu mwenye kuadhiriwa. Likulli maasiyatin, kwa kila maasia, la hadda laha, maasia sio na hadi, wala kafarata, wala maasia sio na kafara. Ndio tulikuwa tunazungumzia hapa hiyo adabu yenyewe. Ghaliban aghlab ka shahadati zur, kama mtu kaleta ushahidi wa uongo, kati ya ushahidi wake mtu, mimi nashuhudia hii kadhia, mali hii ni ya fulani, kumbe uongo. Kuna watu mashahidi wa uongo, sio? Na Mtume sana mkishatoa hadhari mambo haya, alitaja makosa Mtume sana alikuwa akawa ameegemea hivi katika makosa makubwa, wasema kumshirikisha Mwenyezi Mungu, sijui kufanya kitu gani, kasema mwisho akataja shahada zuri. Hii shahada zuri alikuwa ameegemea hii, kaacha kuegemea Mtume sana, akanairudia wa shahadatu zur wa shahadatu, wale maswahaba mpaka akatamani Mtume sana anyamaze. Nasema no, maana yake wanajua kile Mtume sana akilishikilia jambo, wale jambo ni kubwa. Shahadatu zuri, ushahidi wa uongo. Na watu wamejitokeza kutoa ushahidi wa uongo. Haki si ya mtu, anaithibitisha kwamba ni ya mtu mwingine ambaye si mwenyewe mwenye haki ile. Ushahidi huu wa uongo huu kautahadharisha Mtume za salam, atakwenda kuteswa vibaya sana mtu siku ya Kiyama. Yeye anaona maskhara tu, pelekana mahakamani tu ushahidi wa uongo, huyu hakufanya hivi, au hii haki ni ya fulani ya huyu. Watu wanajua haki ni ya fulani, wewe unaigeuza, unatoa ushahidi unasema uongo bwana, kwa sababu wewe ndio pia umejifanya ni shahidi au umepewa nafasi wewe ndio ushahidi unasema uongo. Kwa hivyo ajue mtu mwenye kutoa ushahidi wa uongo ataenda kuteswa vibaya na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, kwa sababu kamfanya Mtume ama maneno anasema yote hayana maana. Shahada tuzuri, eh? Shahada tuzuri kwa kosa mtaona ile ataadhiriwa mtu kufanya mbaya, lakini ajue hii ikiwa kasababisha kupoteza haki ya mtu kuipeleka kwa mtu mwingine, ataingia matatani mtu.
Basi imamu atapitisha jitihada. Nambari moja chini hapa anasema fayunqasu fi darbi alhurri, itapunguzwa katika kupigwa muungwana an 40, kutokana na mijeledi 40 atakuadhiriwa, atapigwa kama atapigwa mboko 20, 30, hazitofika 40. Tumefahamiana eh? Haki anaweza imamu kufanya hivyo. Wa habsihi, na kumzuia, au nafi an sana, au kumtoa nje ya ule mji. Nafi kumtoa, toa nje ya mji, lakini sio mwaka mzima, miezi 6, miezi 8. Tumefahamiana eh? Atamtoa nje. Sisi tumesema kule katika ile hadi qatu tariki ile wanatolewa nje ya mji, si ndio? Wa fi dharbi ghairi, na katika kumpiga mtu mwingine aliyofanya kosa la kufanywa izara, akawa ni mtumwa huyu, si muungwana huyu. Ani 20 atapigwa mboko, lakini zisifike 20, 15, 17, 18. Tumefahamiana eh? Wa habsi, na kumzuia, kumtia kizuizini, au nafya, kumtoa anisfi sana, chini ya mwaka. Mfahamu eh? Chini ya nusu mwaka, manake miezi 3, 4, 5, isitimie miezi 6. Wa hadha in kana ta'ziru fi ghairi haqqi al-ibadi al-mali, na hii ikiwa kuadhiriwa katika haki ya waja ambayo sio katika haki ya mali. Kakusana na mtu lakini sio hana mali ya mtu. Ama idha kana lahu, ama ikiwa na mali ya mtu, fa innahu yuhbas, wa tazuiliwa ila an yuthbita isar, an yathbuta isaru, mpaka ithibiti kule uzito kwamba huyu hawezi kutoa. Wa idha mtana, lakini akijizuia anil wafai, na kulipa, ma'al qudrati, na uwezo anao, kachukua haki ya mtu, uwezo anao kuirudisha ile haki ya mtu, dhuriba, atapigwa ila an yuaddiya, mpaka ilipe ile haki ya mtu, au yamuta, au mpaka afe. Li'annahu kaswaili, huyo imekuwa kama gaidi, mfahamu eh? Kaswaili, kama gaidi. Gaidi limeingia pahala, limevamia tu, chukua mali za watu, wale wanasimama njiani kupora pora watu, umeingia ndani ya mji, watu wanaitwa gaidi. Wakadha lau ghasiba malan, lau mtu alipokonya mali, wamtana min radi, akajizuia na kuirudisha ile mali, fa innahu yudhrabu, hakika yeye atapigwa, ila an yuaddiya, mpaka ailipe. Wa huwa mustathna min adh-dhamani bita'ziri liwujudi jihatin ukhra, hii imevuliwa na dhamana kwa njia ya ta'zir, kwa sababu ya kupatikana njia nyingine. Maanake tumesema katika ta'zir imamu atamtia mtu adabu, lakini lau katika adabu aliyotoa imamu ikampelekea akatilifu kiungo cha ule mwenye kutoa adabu, imamu atadhamini. Kamtia adabu pengine kamkata kiungo, kamtia adabu pengine amekufa, imamu atalipa, atatoa fidia, sawa eh? Lakini hii ya mtu kachukua mali ya watu kapokonya, katiwa nguvuni, akawa anapigwa na ambua tutakupiga sisi wewe mpaka uirudishe hii haki ya mtu, na yeye akagoma kuitoa ile mali. Basi hii imevuliwa na dhamana kwa sababu ya njia ya ta'zir, liwujudi jihatin ukhra, kwa sababu kuadhiriwa kwake huku kwanza taaziriwa na kutoa ya adabu, maanake zote zina sampuli za izara hizi, sio izara. Kwa hivyo atapigwa huyu, lau kitatilifika kiungo chake au atakufa, imamu hadhamini kabisa kwa kosa kama hili alilofanya huyu mtu kuchukua mali ya mtu alafu akaambiwa arudishe, na ana uwezo kurudisha, hataki kurudisha. Hapa anasema wa huwa mustathna min adh-dhamani, hii imevuliwa na dhaman bita'ziri, kwa njia ya ta'ziri. Kwa sababu gani? Liwujudi jihati ukhra, kuna njia nyingine iliyopelekea nayo, ana mali ya mtu lazima irudishe. Mfahamu eh? Naam, nafikiri tufikie hapo, tutakuja kuingia darasa ijayo inshallah taala. Yani humo ndani ya sherehe kuna kisomo cha Sayyidina Umar, kisha kuna kipande kilichobakia ma yufariqu fi ta'ziru alhad, ile ambayo inafarikiana ta'ziri na hadi inshallah taala. Wallahu wa rasulu alam. Tutakuja kuondokea kwenye sherehe yake ma yu'azzaru li ajliha, ma yu'azzaru li ajliha. Wallahu a'lam. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.